Uhali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye mic ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Klabu ya Luton Town inakuwa timu ya tatu kwenye historia ya Premier League kupoteza michezo yote mitatu mfululizo ambayo iliongoza mpaka muda wa mapumziko, yaani half time, baada ya Aston Villa kufanya hivyo mwezi Mei 2021 na Sunderland kufanya hivyo Aprili 2003, wote wakifanya hivyo kwenye michezo minne mfululizo. Pia hakuna timu iliyonufaika mara nyingi na magoli ya kujifunga kwenye Premier League msimu huu kuliko Spurs, magoli 4, huku ikiwa goli walilojifunga Luton ni la pili kwao msimu huu baada ya Tommy Lockyer kujifunga dhidi ya Aston Villa mwezi Oktoba 2023. Vilevile star Son Heung-min sasa amefunga magoli takriban 15 kwenye msimu wa Premier League katika msimu yake mitatu kati ya minne iliyopita, akifunga magoli 23 msimu wa 2021-22 na magoli 17 msimu wa 2020-21. Hata hivyo, magoli yake matano kati ya 15 na Spurs kwenye Premier League msimu huu yamekuwa ni ya ushindi. Hakuna mchezaji mwingine yeyote aliyefunga zaidi yake. Na Elijah Adebayo pekee ndiye aliyefunga goli la mapema kwenye Premier League na Luton sekunde ya 18 dhidi ya Brighton mwezi Januari 2024 kuliko Tahith Chong aliyefunga goli la ufunguzi dhidi ya Spurs dakika ya 2 na sekunde 7. Pia ni goli la mapema kabisa kwa Spurs kuruhusu katika dimba la nyumbani kwenye mchezo wa Premier League tangu wafanye hivyo mwezi Machi 2014 dhidi ya Arsenal walipofungwa sekunde ya 72. Nao Spurs sasa wamevuna pointi 22 kutoka ule upande wa kutaka kupoteza mchezo kwenye Premier League msimu huu. Ni Liverpool pekee mwenye pointi 23 ndio mwenye nyingi zaidi, na msimu wa 2010-11 alivuna pointi 24 na msimu wa 2012-13 alivuna pointi 23. Ndio walivuna pointi nyingi zaidi katika mtindo huo vijana hao wa London Spurs. Na hii ilikuwa ni draw ya tatu ya 1-1 kwenye historia ya Premier League kushuhudia magoli yote mawili yakifungwa kwenye dakika ya 90 au zaidi. Pia mchezo kati ya Arsenal dhidi ya Liverpool mwezi Aprili 2011 na mchezo kati ya Watford dhidi ya Leicester City mwezi Juni 2020. Pia miguso 85 kwa Brentford inakuwa ni timu ya tatu tangu msimu wa 2008-2009 kuwa na miguso zaidi ya 80 kwenye boksi la mpinzani katika mchezo wa Premier League baada ya Manchester City kufanya hivyo dhidi ya Southampton mwezi Novemba 2019 na Manchester City tena kufanya hivyo dhidi ya Norwich City mwezi Julai 2020. Manchester City wakivuna miguso 87 kwenye michezo yote hiyo miwili. Vile vile Manchester United imepigiwa mashuti zaidi ya 20 kwenye michezo yake 6 kati ya 7 iliyopita ya Premier League. Hata hivyo wamepigiwa mashuti zaidi ya 20 kwenye michezo 11 tofauti ya ligi kuu msimu huu. Ni Sheffield United timu 12 ndio iliyopigiwa na timu nyingi zaidi, na Brentford ilipiga mashuti 31 kwenye mchezo huu dhidi ya Manchester United huku wakifunga goli kwenye shuti lao la 31 na linakuwa ni jaribio lao la mwisho katika mchezo huo. Idadi yao ya juu kiujumla kwenye mchezo wa Premier League tangu msimu wa 2003-2004, na ni michezo mitatu tu ambayo Manchester United wamekumbana na ghadhabu hiyo ya kupigiwa mashuti mengi kwenye mtanange wa Premier League. Pia mshambuliaji wa Brentford Ivan Toney alifanya majaribio 9 katika mchezo huo dhidi ya Manchester United bila kupiga hata moja ambalo lililenga lango. Anajiunga katika orodha ya mchezaji aliyepiga mashuti mengi kwenye mchezo wa Premier League bila kulenga lango, yaani on target. Vile vile Brentford waligongesha nguzo mara 4 dhidi ya Manchester United. Ni Brighton waliogongesha nguzo mara 5 dhidi ya Manchester United mwezi Septemba 2020 ndio waliofanya hivyo mara nyingi kwenye mchezo wa Premier League tangu msimu wa 2003-2004. Na Liverpool wameshinda mchezo wa Premier League ambao wametokea nyuma kwa mara ya 7 msimu huu Sasa ndio timu kinara kwa kupata ushindi kwa kutokea nyuma kimchezo msimu huu. Pia tangu mwanzoni mwa mwezi Disemba ni Brentford ndio timu waliopoteza michezo mingi ya ugenini 8 kuliko Brighton 6 kwenye Premier League. Hata hivyo, Brighton wamevuna pointi 5 kwenye msururu huo mbovu msimu huu, wakishinda mchezo mmoja, wakidraw michezo miwili na kupoteza michezo 6, huku Crystal Palace akivuna pointi 4 na Brentford pointi 3, wakiwa ndio timu zilizovuna pointi chache zaidi. Naye Mohamed Salah amehusika moja kwa moja kwenye magoli 15 ya Premier League dhidi ya Brighton, akifunga magoli 9 na kupiga asisti 6, idadi yake ya juu kwa mpinzani mmoja. Hata hivyo, mchezaji pekee wa Liverpool kufunga magoli mengi na asisti nyingi dhidi ya mpinzani mmoja ni Steven Gerrard dhidi ya Newcastle, akihusika kwenye magoli 16, akipiga asisti 8 na akifunga pia magoli 8. Vile vile tangu mwanzoni mwa msimu uliopita Brighton imefunga goli la kwanza katika mchezo kwenye michezo yote minne ya Premier League waliokutana na Liverpool, ambapo wamefanikiwa kushinda mchezo mmoja, wakidraw michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Huu unakuwa ni msururu mrefu wakijiunga na timu nyingine ambayo imefungua mchezo kwa kufunga goli ya kwanza dhidi ya timu ya Jurgen Klopp. Arsenal nao pia wakifanya hivyo nyumbani na ugenini katika misimu yote miwili iliyopita, ambapo katika michezo hiyo minne wamefanikiwa kushinda michezo miwili na kudraw michezo miwili. Pia Mohamed Salah alipiga mashuti 12 dhidi ya Brighton, ni idadi yake ya juu katika mchezo wa Premier League ambao ulikuwa ni wa 254 kwake kiujumla. Hata hivyo, yalikuwa ni mashuti mengi kwa mchezaji huyo kujaribu kimchezo tangu Zlatan Ibrahimovic afanye hivyo Oktoba 2016 dhidi ya Burnley, ambapo pia naye alipiga mashuti 12 akiwa na Manchester United. Vilevile kiungo Alex Mac Allister amepiga assist 5 na Liverpool kwenye Premier League, ambapo ulikuwa ni mchezo wake wa 24 na klabu hiyo, akiifikia idadi yake kubwa na klabu yake zamani Brighton, ambapo alipiga assist 5 kwenye michezo 98, huku assist zake 4 kati ya hizo 5 na Liverpool zimekuwa za magoli ya ushindi. Ni mchezaji mwenzake Mohamed Salah mwenye assist 5 ndiye aliyepiga nyingi za magoli ya ushindi msimu huu. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.